Alive in you. When you discover his love for you, your faith will become alive in you. Wakati ambapo utaelewa upendo wake kwako, imani yako itakuwa hai kwako. Haleluya.
Amen.
Imani yako itakuwa hai, will be alive. Will become alive in you. Ya kwamba imani mahali ambapo imani iliyokuwa imezuzika, imani yako ikazuzika kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa unapitia. Wakati ambapo utakuja utakam to the revelation of his love, my friend, that faith ambayo ilikuwa kana kwamba inakufa itakam tena ikuwe alive. Yaani ionekane tena, ianze kufanya kazi tena. Haleluya. Si kile ambacho sasa unahitaji, si maneno tu ya kufarijiwa tu ili imani irudi, ili imani isimame. Ni katika neno. Wakati ambapo utaletewa neno, ueletewa uhalisia wa neno la Mungu, ueletewa uhalisia wa pendo la Mungu kwako, hiyo imani iliyokuwa imezuzika kwa kile ambacho ulikuwa umepitia ndio itaanza kufanya kazi, ndio itakuwa revived again. Haleluya.
Amen.
Si maneno tu ya motivation once. Hiyo haiwezi leta. Haiwezi leta, maana utaona the reality of Christ. Lakini wakati ambapo utaletewa ukweli au uhalisia, asili ya neno la Mungu, asili ya upendo wa Mungu kwako, wakati ambapo imani yako ilikuwa imezuzika, ilikuwa inakana kwamba inakufa ndani yako, itaanza kuwa hai tena. Haleluya.
Amen.
Kupitia neno, kupitia understanding and revelation of love of God to you. Hiyo tu peke yake ndio itakayofanya imani yako ikue, isimame tena. Wanasema, my friend, imani haiwezi simama kwa majaribu. Maana wanasema kwamba eti unapopitia majaribu Mungu anakupima akili yako, anajaribu imani yako. Mungu hawezi jaribu imani yako. Iwe nini? Kwani hajui imani yako? Sasa anajaribu ndio nini? Ndio. Wewe ni nini hujui kuhusu mtoto wako? Utashinda kumjaribu. Unajua what he is capable for. So kile ambacho kinaweza imarisha imani yako si majaribu. Kile ambacho kinaweza imarisha imani yako si mapito, si changamoto. Haleluya.
Amen.
Asiwezi imarisha manjameni. Anapoambiwa ati Mungu anakupitia haya ili apime imani yako, ili imani yako isimame.
Najaribu kupata kitu kwamba mtihani wa Mungu ni kwa wanadamu wote duniani. Manake na sana sana unapatikana kwa mwanadamu ambaye achaamini. So Mungu ameseti mtihani kwamba wokovu ni kwa imani. So ukishaamini katika wokovu, ukishapokea wokovu, maana umepita mtihani wa Mungu. Hiyo tu.
Hakuna mambo mengine. Majaribu ya Mungu kama ni majaribu utayaita majaribu. Kama utataka kusema ni majaribu, ni kwa imani tu. Ameweka kwamba wokovu upokelewe kwa imani. Haleluya.
Amen.
Hajaweka ili kwamba eti alete majaribu eti yako. Imagine unapoteza mtu wako. Mtu amepoteza, wewe unapoteza mtu maybe hata kwa ajali ama kwa magonjwa. Alafu mtu anakuambia Mungu anakupima imani ili usimame. Aje? Atakusimamisha katika hiyo majaribu na anapima imani yako. Mungu hawezi pima imani yako katika hiyo, na imani yako haiwezi simama ama haiwezi kuwa strong kupitia majaribu kama hayo. Haleluya.
Andiko inasema imani si yetu, imani ni ya Kristo.
Si yetu.
Maanake kama imani ni ya Kristo, kwa nini haijaribu imani yake?
Hawezi jaribu imani yake. Maana ni yake, ataijaribu aje? Ataijaribuye imani yake, kitu chake atakijaribu aje? So, kile ambacho kitafanya imani yako ikue strong, imarike, yani isimame kabisa na ikue haitingiki, yani ikue beyond your expectations, is from the revelation of the word of God. Hallelujah. Hiyo tu pekee ndio itajenga imani yako. Hiyo ndio itaweza kukuonyesha uhalisia wa kile ambacho ulichokipokea wakati uliosema umeamini. Hallelujah.
Amen.
Katika hiyo ufahamu wa neno na kuelewa upendo kwa kina, neno kwa kina ndio itakao kuwa imara katika imani yako, si kwa majaribu. Hallelujah.
Amen.
So that from only that revelation will make your faith become alive in you. The revelation of God's love is the rising of faith in you towards Him. The revelation of God's love, the revelation of God's love is the rising of faith in you towards him. Sio kama unaelewa hiyo statement. Ili uelewe, ili kutoka leo kataa hiyo mambo wanakuambia kwamba mtu anapimwa imani yako ili ikuwe strong ama ili ipimwe ama ili isimame, ili usimame katika imani vizuri, lazima upitie kwa majaribu. Lakini nasema hivi, the revelation of God's love is the rising of faith in you towards him. Nothing else ambayo inaweza kusimamisha ama kuongeza imani yako ama kuimarisha imani yako kwenda kwake, kwa Mungu. Usimame zaidi, imani yako imarike zaidi kwa Mungu, si kwa kitu kingine chochote. Ni katika ufunuo wa neno lake na katika ufunuo wa upendo wake. Hiyo tu pekee ndio itaongeza na ndio itaimarisha imani kwake. Haleluya!
Amen.
Si katika majaribu, ni katika tu kumjua, ni katika tu kujua, kuwa na ufahamu wa kina kumuhusu yeye, ni katika kuwa na ufahamu wa kina kuhusu upendo wake kwako, ni kuhusu kuwa, ni kupitia kuwa na ufahamu wa kina kuhusu neno la kweli ndio litakalofanya imani yako imarike, imani yako izidi kuongezeka kwake. Haleluya!
Amen.
Si kwa majaribu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Wagalatia 6 aya 5-6. Galatia 5:6 inasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Unasikia? Bali imani itendayo kazi kwa upendo. Haya mambo yote anasema kutahiriwa wala kutokutahiriwa. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Imani ambayo ina kile ambacho kinafaa kwa Kristo. Si majaribu. Ni imani itendayo kazi kwa upendo. Ukishajua upendo, imani yako itaimarika. Haleluya. Si ati waambie acha vituko bana. Wametufinyilia zaidi. Wametudanganya vya kutosha. Enough is enough. Nasema another point, sasa tuendelee kidogo, tunataka tumalizie kwa haraka kidogo. Sema, God does not hate you because of your mess.
Mm.
God does not hate you because of your mess.
Amen.
Rather, He loves you right in your mess. Hallelujah.
Mm.
God does not hate you. God does not hate you because of your mess. Rather, He loves you right in your mess. Hallelujah.
Amen.
Mungu akuchukii kwa ile ambacho kwa ile mess ulio ama kwa ile kitendo ambacho uko ndani. Hallelujah. Lakini anakupenda katika hiyo kitendo, katika hiyo kitendo. Hallelujah. He is not he is, it cannot hate you because you are in that mess. But he loves you because his love is the one that will drive you from that mess. Hallelujah.
Amen.
So he cannot hate you. Akikuchukia ndio nini? Utasaidika aje? Lakini leo hii ndio unakuta kwamba mtu katika madhehebu haya siku za leo, mtu anapopatwa na kitu fulani, anapokuwa katika mezi, wanamfukuza. Alafu ndio nini? Ukimfukuza umepata msaada gani? Umemsaidia na nini? Huyo mtu umempotosha ama umemsaidia? Umemwangamiza zaidi. Haleluya.
Amen.
Na ndio ukisoma hata Wagalatia 6 pale inasema kwamba mtu akwenda ameangalifika, mtu yote ameangalifika kwa jambo lolote, na walio na imani wamrejeshe mtu kama huyo katika hekima na upendo.
Jana nimeongea na ndugu fulani akawa anasema kuna kosa alifanya kanisani. So mchungaji aka announce kanisani na akamfunga. Akamwambia amemfunga.
Na akamtenga.
Maana tena akatengwa, akatolewa katika ile hali ya utumishi aliyokuwa anafanya pale. Lakini anasema swali lake lilikuwa yeye alikuwa anaona hata kama afanyi hapo, lakini anapoendelea, si unajua huduma si lazima ufanye kanisani. Huduma unaweza fanya hata kule nje. Sasa alikuwa anashangaa kwa nini huduma yake bado iko strong, bado anahisi tu vizuri, lakini mchungaji alisema amemfunga. Sasa alikuwa ananiuliza hii kufunga manake nini?
Amemfunga.
Kashangaa sana maana sijayaona kwa maandiko, maana ni hata huko nyuma tulikuwa tunaambiwa the same same. Tukiokokea kwamba kuna mchungaji akikufunga hatofai kwenda kuhudumu mahali popote mpaka uende kwake.
Maji.
Maana anasema watu walikuwa wanamwambia ende uombe mchungaji msamaha, maanake ndiye akufungue.
Eti ili.
Lakini anasema yeye alikuwa anahisi huduma yake haina shida yote.
Si ni the same thing ile ya kama mfano kama wanafunzi shuleni wanasema anaweza fungwa na mwalimu, ama kama mtoto anaweza fungwa na mzazi.
Yeah.
So wanamemba akiwa kanisani anaweza fungwa na mchungaji.
So maybe ni wakati kwa mfano hata kama ukiwa shuleni eti unasema mwalimu alitamka vibaya kwako, maisha yako haitakuwa sawa. Na unakuta hao ndio watoto wanafanikiwa. Alafu wanaleta hadi kwa kanisa kuleta kwamba eti mchungaji ama mtumishi anaweza kukufunga. Alafu ni upendo gani unatumia kufunga huyo mtu? Kama mtu amekosea ama amekalifika, amefanya jambo, amekuwa katika mess, why can't you help that person to drive him, to remove him from that mess? That is the love of God. Hallelujah.
Amen.
Eh?
I think penye wanapata utata ni pale ambapo Yesu alisema chochote mtakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni, na chochote mtakachofungua duniani kimefunguliwa.
Ah.
Kimefunguliwa.
Lakini
Huyo mwenye tuliongea naye alikuoti hayo hayo maandiko. Hayo hayo ndiyo alisema yalitumiwa, maandiko hayo ndiyo yalitumiwa.
ukifuatilia hiyo verse kwa umakini, Yesu alikuwa anaongelea kuhusu wao kuhubiri Injili.
Yeah.
Kwa hiyo yeyote ambaye mtamhubiria Injili atafunguliwa.
Yeah.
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 Aikubali atafunguliwa.
Atafunguliwa.
Yeah.
Lakini yeyote ambaye hamtamhubiria Injili hawezi akanini.
Hata yeah.
So kufungua ni kuhubiria Injili, kufunga ni kutokuhubiri Injili.
Maana ni kuhusiana yeah.
Thank you.
Maana inahusiana na wenye dhambi. Yaani watafunguliwa tu wakati umewahubiria Injili wakiamini.
The same na ule msemo wa Yohana, maana Mathayo ndo aliweka ukifunga, lakini Yohana naye akasema yeyote mtakayemsamehea dhambi duniani
Yeah.
Amesamehewa.
amesamehewa na mbinguni. Yaani yeyote ambaye mtamtangazia kwa habari ya msamaha, yaani mtahubiri, maana Yesu aliwaambia nendeni kote kote mkahubiri habari za ondoleo la dhambi ama msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ukihubiria mtu msamaha wa dhambi, amini, ataokoka. Lakini pia anasema msipowasamehe hawatasamehewa hata mbinguni. Manake msipohubiria ujumbe wa msamaha, manake hawatakuwa na huo msamaha.
Hawatakuwa nao. So ili mtu akuwe na ule msamaha lazima umhubirie. Hiyo ndio ina maana. So hiyo anasema kwamba eti kitakachofungwa mtakachofunga duniani hata mbinguni kimefungwa, na mtakachofungulia ama fungua duniani hata mbinguni kimefunguliwa. Sasa hiyo ndio wanatumia. Tana, yani ile quote ndio wanaitumia, ile quotation of that verse ndio wanatumia. Lakini ni kwamba kufungua huku ni inaongelea kuhusu wenye dhambi. Mtu ambaye ameshafunguliwa huwezi ukamfunga, maana yeye ako na uhuru wa milele. Haleluya.
Amen.
So wale mahali ambapo unasema chochote ambacho mtakachokifungua kimefunguliwa ni wale wakati ambapo katika dhambi mtakapowahubiria, yani wakubali ile injili, watapokea na watapokea msamaha na ondoleo la dhambi, kumaanisha watafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Lakini takuja tu kuelezea zaidi hiyo verse. Tumesema kwamba mtu imagine mtu unamkuta. Sio ndio nilikuwa nimesema pale kwamba Mungu akuchukii kwa sababu uko in a mess. Lakini upendo wake una increase kwako right in that mess. Hallelujah.
Amen.
Ili kwamba aweze kukutoa katika hiyo mess. Lakini wewe au nao wakati ambapo uko kwa mess ndiye anakuchukia na anakuangamiza ili utupotelee katika hiyo mess. Ni upendo gani huu? Ametoa wapi hiki? God does not hate you because of your mess. Rather, he loves you right in your mess. Yes, right in your mess, he still loves you the same. Ni ukweli kabisa, katika hiyo makosa yako, katika hiyo kitendo chako, Mungu anakupenda zaidi na vile ambavyo alivyokupenda. Hawezi badilisha, haijapungua chochote kukupenda. Haleluya.
Amen.
Ati because you are in a mess, ati because umefanya kitendo fulani, ati because you hujatoa, ati kwa sababu maybe hujasaidia mtu, hata kwa sababu hujafanya kazi juu ya Ya mercy, ya charity, ati ameanza kupunguza upendo wako. No, hawezi akapunguza upendo wake kwako. Hallelujah. In that mess anakupenda the same. He is the same today, yesterday. Ni yesterday, today and forever. Yesterday, today and forever is the same. Leo, jana na hata milele. Discover this love first before anything else. Discover this love before anything. First before anything else. Discover this love first before anything else. Elewa huu upendo kwanza kabla ya chochote. Kabla ya kitu kingine chochote, elewa upendo huu kwanza. Elewa ufunuo huu, pata ufunuo huu, pata uhalisia huu, pata yani kweli hizi kabla ya kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Baada ya mtu akwambie chochote kabisa, wacha akueleweze, afanye uelewe ukweli hizi. Haleluya.
Amen.
Baadaye analeta hayo mengine, baada ya kukueleweza ama baada ya wewe kuelewa hizo kweli. Discover this love first before anything else. Your first calling is to know the Father's love for you. Your first calling is to know the Father's love for you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ni kwamba mwito wako wa kwanza ni kujua upendo wa Baba kwako. Hallelujah.
Amen.
That is the first calling. Lakini wengine wanasema kwamba first calling ni kutoa unabii. Sio wengine wanasema first calling sio ni kuanza kufanya mambo ya sijui mambo mengine kama hayo wanayosemea. Lakini the first calling for you is to know the Father's love for you. Hallelujah.
Amen.
Maana wakati ambapo umeitwa, unaingia katika ufalme wa Mungu, umeingia katika familia ya Mungu, kile ambacho unafaa uhitaji kujua cha kwanza ni upendo wa Mungu kwako. Hallelujah.
Amen.
That's the first calling, is to know the Father's love for you. He does not love you because you are good today. He does not love you because you are good today. Yaani hakupendi kwa sababu wewe ni mwema leo, alafu kesho yake umekuwa mwovu, alafu aanze aache kukupenda. So ndio nimesema kwamba unahitaji uelewe kwanza upendo wa Mungu, yaani kabla ya chochote, ili kwamba hata wakati ambapo hautakuwa mwema vile ambavyo unafikiria, maana kwa mawazo yako kuna kitu ambacho unaweza fanya uone kama si chema. So ukishaelewa hiki, unafaa sasa kukaa hivyo, si kwamba eti juu leo ndio ni mwema amekupenda na kesho umekuwa muovu ama mubaya amekuchukia. That is not his business. He does not love because you are good today and tomorrow because you are bad he hates you. Never. And he cannot do that because hatred is not in him. Yaani wewe usiona chuki ndani ya Mungu. Mungu hana chuki. So ni nini ambacho utakifanya ili kiweze kuleta chuki kwake? Hakuna. Maana hakiko. Sasa kama hakiko, utafanyaje ili kikue? Hakuna. His nature is love. And in him there is no hatred. Hallelujah.
Amen.
So nothing you can do to hate you. He does not love you because you behave well this week. Kwanza nakwambia kwamba kabla sijui nini, hii wiki tunayoanza kesho tunaingia katika maombi ya siku tatu ya utakazo. Tunajitakaza siku tatu mfululizo. Maombi ya kujifunga, ya kujinyima na kujitakaza mbele za Mungu. Na ili tukue sawa mbele za Mungu. Sasa.
Najaribu kupata kitu kwamba maanake kwa Mungu kuna only positive, hakuna negative.
Yeah, only positive.
Maanake kwamba ndani mwake hakuna hasira, hakuna uchungu, hakuna chuki.
Exactly.
Na kama ni hivyo inamaanisha hata ukakosea vipi, hana hicho kitu ndani yake.
Haiwezi badilika.
Angekuwa nacho angekuchukia, lakini hana.
Ndio hiyo sasa. Lakini kwa sababu hana, hawezi kuchukia.
Unaona hakuna namna unaweza fanya, maana atatoa wapi?
Hawezi mpea.
Atatoa wapi?
Unaona kama uko na chuki, huwezi mpea.
Ya, wewe utakuwa na chuki kwa sababu unayo.
Wewe uko nayo, lakini yeye hana.
Lakini hana, hakuna mahali pa kutoa. For example, Mungu hawezi ua mtu kwa sababu ndani yake hakuna mauti.
Exactly.
Unaona, hana uuaji, hana kisa ndani yake.
Yaani ana kitu kinaitwa mauti ndani yake.
Yeah.
Lakini mwanadamu ndiye ako na, ama shetani ndiye ako na hiyo kitu kinaitwa mauti. That's why he can kill. But God cannot kill. Ate, na alikuwa anaua maadui wa watu wa Israeli. Sawa tu, nakwambia baadaye. Yes.
Nimeshaambia mtu Mungu haui, akaniambia huwezi kaa chini ufundishe Bible. Yeye anajua Mungu aliua. Aliua wana wa Israeli, aliua Farao mfalme ya Shamu na ameua wa maadui.
Ndio hiyo sasa. Na akaua hata watu kwa wakati wa Nuhu. Alafu unasema haui.
Ati alileta gharika.
Alileta gharika. Alafu akaangamiza Sodoma na Gomora. Alafu unakuja kusema haui. Anakuambia urudie notes, lakini yeye ndiye anafaa arudie notes. Yeye ndiye anafaa aanze upya, aanze upya, aanze upya. So he does not love you because you behave well this week. He loves you because he is love. By the way, ni kwa nini Mungu anakupenda? Si kwamba anakupenda sababu umekaa vizuri. Anakupenda kwa sababu ni pendo. Kile anachotoa yeye ni upendo. Kile ambacho, yani anapo feel, anapowaza, anawaza pendo. Mungu anapotembea ni upendo. Mungu anapoangalia macho yake yanaangalia upendo. Yani yanakaa upendo. Si niweke aje. Si kwamba anakupenda sababu kuna kitu umefanya. Anakupenda kwa sababu yeye ndio upendo. Nothing else anaweza toa other than upendo. Hiyo ndio sababu anafanya hakupende. Lilari. Hiyo ndio anafanya hakupende. Na ni jukumu la, yani ni asili ya, ni wasifu wake akupende. Nothing else you can do to make him hate you. Hallelujah.
Amen.
Hakuna. He loves you because he is love. That is his nature. And your lifestyle cannot change his personality. He is love. Hallelujah.
Amen.
Nasema hivi na upate sasa vizuri hapa ni kitu, ni point ya maana. He loves you because he is love. That is his nature. And your lifestyle cannot change his personality. Forever and ever. It cannot change his personality. He loves you because he is love. And that is his nature. And your lifestyle cannot change his personality. Hallelujah.
Amen.
Yaani lifestyle yako haiwezi badilisha Mungu. Matendo yako haiwezi badilisha Mungu. Tabia zako haziwezi badilisha Mungu. Mawazo yako haiwezi badilisha Mungu. Kile ambacho unachokiwaza leo hii, vile ambavyo unavyo feel, vile ambavyo unavyohisi haiwezi badilisha Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni asili yake. It cannot change. You cannot change his personality. Yaani your lifestyle, the way you are living, the way you are doing, the way you are walking, it cannot change his personality. Hallelujah.
Amen.
Yaani he is love. Hakuna chochote ambacho unaweza fanya abadilike ama abadilishe uhalisia wake. Hallelujah. Uhalisia wake huwezi badilika kwa kile ambacho unachokifanya. Yaani kwa sababu ya lifestyle yako ya kuishi. Maybe unaishi katika uuaji. Maybe unaishi katika usherati. Maybe unaishi katika ulevi. Maybe unaishi katika udanganyifu. Alafu ufikirie kitafanya Mungu abadilishe personality yake. You are wrong, my friend. Never. Lifestyle yako, it cannot change his personality. Never ever. Sitting down and ponder first. Sitting down and ponder first on his love. The revelation of God's love for you will change your entire life. Nasema hivi, sit down and ponder first on his love. Yaani kaa chini kwanza na utafakari na ukue na yani na uimarike katika upendo wake kwanza. Then the revelation of God's love for you, the revelation of God's love for you will change your entire life around. The revelation of God's love for you will change your entire life around. Hallelujah.
Amen.
Kaa chini, tafakari upendo wa Mungu kwanza. Yaani elewa upendo wa Mungu. Yaani tafakari upendo wa Mungu kwanza. Yaani baada ya hivyo ufunuo wa upendo wake kwako unabadilisha maisha yako yote. Hallelujah.
Amen.
Kufikiria kwako kunabadilishwa na ufunuo wa upendo wa Mungu. Kuwaza kwako kunabadilishwa na ufunuo wa upendo wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kuishi kwako kunabadilishwa na upendo na ufunuo wa upendo wa Mungu. Praise God.
Amen.
Nothing else can change that. It's only the revelation of God towards you.
Hallelujah.
Amen.
It's only the revelation of God's love towards your life. Tunapomalizia malizia na hii point kusema kwamba he still loves you even when you don't feel like he does. Hallelujah.
Amen.
He still loves you even when you don't feel like he does. Yaani anakupenda hata wakati ambapo wewe unahisi kwamba hakupendi. Si kama, yani hata wakati ambapo unaona kwamba yani wewe unahisi ndani yako ni kana kwamba Mungu hanipendi, bado anakupenda. Hallelujah.
Amen.
He loves you even when you feel like he doesn't. He still loves you even when you don't feel like he does. Hallelujah.
Amen.
Hata ukifikia kiwango kwamba uone kana kwamba hakupendi ama uishi kwamba hakupendi, maybe kwa sababu ya situation, maybe kwa sababu ya kuinukiwa, maybe kwa sababu ya mapito, maybe kwa sababu ya mfumo wa dunia ama kile ambacho unapitia leo hii, my friend, he loves you even when you feel like he does.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Malizia kusema your feeling cannot disapprove this truth. Your feeling cannot disapprove this love. Hallelujah.
Amen.
Yaani feelings zako haziwezi zikatoa ukweli huu ama haziwezi zikanullify this truth. Hallelujah.
Amen.
It cannot disapprove this truth. God is love, period. Usimame. Hallelujah.
Amen.
Yaani Mungu tu ni upendo, kwamba hata your feelings cannot disapprove this truth. He is love, period. Hallelujah.
Amen.
Simple. That's the truth of God. Hallelujah.
Amen.
So that is what you need, nothing else. You don't need kuambiwa kwamba by the way, usingoje kuambiwa na mtu mdomo tu kwamba Mungu anakupenda. Wakati ambapo utaelewa ufunuo wa Mungu kupitia maandiko yaliyoandikwa, written word, hiyo ndio itakuelezea zaidi na kwa kina upendo wa Mungu katika maisha yako. Hallelujah.
Amen.